Wakazi wa Oloolua leo hii wameungana na ulimwengu mzima kuadhimisha siku ya mazingira duniani kwa kupanda miti katika msitu wa Oloolua, kaunti ya Kajiado. Hafla hiyo iliwaunganisha wanajamii, wanaharakati wa mazingira pamoja na viongozi, ambapo walisisitiza umuhimu wa kuhifadhi rasilimali asilia na kurejesha maeneo ya kijani. Christopher Murithi ametoa wito kwa wananchi kufikiria na kutumia mbinu mbadala ili kupunguza matumizi ya plastiki hasa katika shughuli za kila siku. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya mazingira duniani katika msitu wa Oloolua, Murithi alisema plastiki ni mojawapo ya changamoto kubwa zinazochangia uchafuzi wa mazingira hasa maeneo ya hifadhi kama vile msitu na mito.
Na hiyo shirika imetusaidia kupanda leo miche 222. Mwito wa mwaka huu unaitwa Beating Plastic Pollution. Ni heri watu waanze kufikiria mbinu mpya ya matumizi, sio tu nyumbani, lakini matumizi ya kila kawaida, sio plastiki kila siku. So it is about plastic pollution, beating pollution, but as well as growing trees. Mtu anajenga jengo la milioni 12 lakini hawezi wekeza treatment ya 300,000.
Dennis Mabuku kutoka shirika la BOC Kenya ametoa wito kwa wananchi kuacha kutumia plastiki kiholela kwani inachangia kwa kiwango kikubwa uharibifu wa mazingira. Mabuku alisema matumizi ya plastiki yanahatarisha si tu afya ya mazingira bali pia maisha ya binadamu pamoja na viumbe hai.
I'm in charge of safety, health, environment and quality for BOC Kenya PLC. Kampuni yetu ni kampuni inafanya kazi ya kuunda oxygen. Eh? Oxygen tunaunda ni ya hospitali, ya medical oxygen. We would like to join all Kenyans in celebrating this year World Environmental Day. Let us take a pledge on this day to stop plastic pollution. Eh? Live in harmony with nature and create a greener, cleaner and safer earth for future generations. Plastic pollution is choking our planet. Eh? All of us we know. Eh? Harming ecosystems, well-being and the climate. Plastic waste clogs rivers, eh? Pollutes the ocean and endangers wildlife.
Kara Waithaka amesema kuwa vijana wana nafasi muhimu na kubwa katika kulinda mazingira na kurejesha msitu humu nchini. Waithaka alieleza kuwa nguvu, ubunifu na ari ya vijana ni rasilimali muhimu katika kupambana na athari za mabadiliko ya tabia na uharibifu wa mazingira.
Vijana, opportunity yenu ni kubwa sana. Ya kwanza ni kuuza miti. Vijana kitu wanahitaji sana ni mfuko. The economy is hard on young people and nahimiza kwa vijana, restoration is a process. Restoration is not a one day thing and benefits of restoration are forever because unapanda miti leo, kesho unakuza. Na kabla upande hiyo miti labda uko na tree nursery. Hii miti yote imenunuliwa mahali. Na ingekuwa ni wewe umeangukia hiyo tenda, si unaona hiyo ni pesa mfukoni. So youth tuchangamke.
Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo, Murithi alisema kuwa licha ya kampeni nyingi kuhusu upanzi wa miti pamoja na kupunguza matumizi ya plastiki, serikali haijaweka juhudi thabiti wala sera madhubuti za utekelezaji.
Tuko na behavior moja baya sana wa Kenya. We like to blame people, but we also don't look at us. The problem of waste is behavior. The second one is irresponsible. We have a government that does not care about us. We have a county that has the Ministry of Environment. It has departments for garbage collection that doesn't care for us. And we still pay their taxes. And we are very good citizens who pay taxes. Maybe our representation is not right. Maybe our thinking is not right. But what I'm talking today, this day, as World Environment Day, we need to wake up. The citizens need to demand a clean environment.
Kutoka msitu wa Oloolua, jina langu ni Perez Juma.